Of my capacity. They have an essence of who I am. And there's one thing you need to understand in politics and in leadership. You know who your competition is. You know it in your gut, especially when you're up there. You know it in your gut where your competition is, where your problem is, who can remove you. You know it in your gut. There's one thing I do understand this country. I understand it, I feel it, I live it, I know it, and they know I know it.
Huyo ndio Jimmy Wanjigi. Je, Jimmy Wanjigi ni nani hapa Kenya? Wengi hawajafahamu huyu mwanasiasa maarufu sana. Jimmy Wanjigi hekehe the businessman. Jimmy Wanjigi ya kwamba ni mwanasiasa hatari tena zaidi ndani ya serikali letu na taifa letu ya Kenya. Jimmy Wanjigi anasema ya kwamba hakuna kitu kizuri kujua yule ambayo unamshindana naye. Anasema ya kwamba hakuna kitu kizuri kama unajua yule mtu unayoshindana nayo, weakness yake na yale uwezo aliyo nayo. Huyo ni mfanyabiashara Mheshimiwa Jimmy Wanjigi. Nataka niwafahamishe ndio mjue kwamba Jimmy Wanjigi ni hatari tena. Jimmy Wanjigi is very dangerous man katika serikali zote hapa Kenya letu. Number 1, mwaka wa 2009 William Ruto, Uhuru Kenyatta Muigai walifululiza moja kwa moja hadi kwake kule Muthaiga ili wakaandikana MOU, mkataba, mkubaliano jinsi watafanya kazi, kwa sababu ile kesi yao ya ICC ya kwamba Mheshimiwa William Ruto na Uhuru Kenyatta walikuwa wanadai ya kwamba wasipo saidika na Jimmy Wanjigi, mali yao, maisha yao itasambaratika. Kisha wakamlilia Jimmy Wanjigi kwamba mtusaidie ama utusaidie Jimmy, tuchaguliwe kama viongozi wa taifa hili ili tuondokee kesi, alafu tutaandika kurasa mpya ili siasa ya kulipana kisasi, siasa ya umwagikaji damu, siasa ya kuandama wanasiasa usiku na maskari tumalize kabisa. Hiyo ndio agreement ambayo Jimmy Wanjigi hajawahi sema mwaka 2013. Jimmy Wanjigi ndiye alikuwa game changer, the planner, the master. Ilikuwa ni Jimmy Wanjigi mfanya biashara. Jimmy Wanjigi alimsaidia Uhuru Kenyatta, William Ruto wakashinda, kwa sababu Jimmy Wanjigi amefanya kazi na Kibaki katika serikali lake. Mheshimiwa Jimmy Wanjigi mfanya biashara, ya kwamba anajua kila kona, ya kwamba ukifinya hapa hii kitu itakuwa lako, ukidunga hapa huyu mtu atageuka pande hivi. Ndugu yangu, huyu ndio Jimmy Wanjigi. Hakika yale Uhuru Kenyatta alikuwa anataka, William Ruto walifanikiwa kuchaguliwa. Haidha walinunua, haidha waliiba, haidha walichaguliwa. Hiyo ni game plan ya Mheshimiwa Jimmy Wanjigi mfanya biashara. Hiyo ndio tatizo ambayo inamwandama Jimmy Wanjigi hadi wa leo, ya kwamba Jimmy Wanjigi walikuwepo 207 wakati Raila Odinga alikuwa ananyang'anywa kura, wao ndio walikuwa master katika hii hesabu zote. Waliona jinsi Kibaki anamnyang'anya Raila Odinga, so walijua ile plan ya ushindi. Ijapokuwa wakati huo Jimmy Wanjigi hakuwa anahusika kwa siasa, lakini alikuwa anafanya biashara na serikali iliyoko mamlaka. Huyo ndio Mheshimiwa Jimmy Wanjigi, very dangerous man. Number 2, Jimmy Wanjigi huwezi kumnunua. Jimmy Wanjigi ni jamaa ambaye ameshiba.
Jimmy Wanjigi hana shida la pesa. Jimmy Wanjigi hana tatizo ya kununulika, ya kwamba Jimmy Wanjigi anaweza nunua serikali lako, lakini ye kama Jimmy Wanjigi huwezi kumnunua. Ndivyo unaona kwamba Mheshimiwa Rais Daktari William Ruto hanamuogopa. Anajua Jimmy Wanjigi ni nani, kisha Jimmy Wanjigi anamjua William Ruto ni nani. Ndugu yangu, wakati ninakuambia kwamba Jimmy Wanjigi ni hatari katika kwenye siasa la Kenya, lazima ujue kwamba Jimmy Wanjigi ni nani. Baada ya kuchaguliwa Uhuru Kenyatta, William Ruto wakamuruka kwa sababu biashara hapa na pale na makubaliano. Number 1, ambapo inafanya hadi leo bado wanapigana na William Ruto ya kwamba walikubalia kwamba wakichaguliwa wawache ukabila, wawache mambo ya uizi wa umma, wawache mambo ya kupora wananchi, kisha wawache siasa ya kuandama watu na maskari. Hiyo ndio inafanya Jimmy Wanjigi bado anafurugana na Uhuru Kenyatta na William Ruto hadi wa leo. Number 3, 2017 baada ya Uhuru Kenyatta kumruka Jimmy Wanjigi, Jimmy Wanjigi akakuja kwa Raila Odinga. Nataka upige taswira jinsi Raila Odinga hajawahi pata afueni jinsi alipata afueni mwaka 2017. Ya kwamba Jimmy Wanjigi aliporukwa na William Ruto na Uhuru Kenyatta, Jimmy Wanjigi alipiga hesabu ya kwamba nitashika Mheshimiwa Raila Odinga, kisha niwaambie hawa jamaa ya kwamba hawataweza na mimi. Na hakika tuliona ya kwamba ni mara ya kwanza Mheshimiwa Odinga koti kukubaliana naye ya kwamba ameshinda, ya kwamba uchaguzi ilikuwa imefanywa vibaya kinyume na katiba letu ya Kenya, na walikuwa na evidence, ushahidi kila aina, ushahidi kila kona. Ushahidi hizi inadaiwa kwamba ni Jimmy Wanjigi the master, the planner. Ilikuwa ni Mheshimiwa Jimmy Wanjigi, Johnson Muthama. Wao ndio ilikuwa the masters. So hapa ndiyo hii kesi kufurutiano kati yake na Uhuru Kenyatta ikazidi tena. Akaanza kuandamu ya kwamba hana miliki bunduki zaidi ya 48 kinyume ya sheria. Haya bunduki inasemekana ya kwamba the same same government ambayo ilisaidia kutengeneza walibeba bunduki wakapeleka kwake kwa madai ya kwamba yeye ni milisia. Nataka usijue kwamba Jimmy is very dangerous man kwa siasa yetu ya Kenya. Jimmy is game changer. Jimmy Wanjigi ni midfielder, kiungo ya katikati ya uchezaji, playmaker. Huyu ndio Jimmy Wanjigi. Baada ya hayo, mwaka wa 2022, kisha Jimmy Wanjigi akafurushwa katika kwenye ODM kwa sababu alikuwa anataka kusimama. Alikuwa anadai ya kwamba waende mchujo katika kwenye chama cha ODM, kisha yule ambaye atashinda kwenye mchujo wa ODM ndiye atakuwa muonaji katika kwenye ama mgombeaji katika kwenye kiti ya urais upande wa Azimio. Akafurushwa wa ODM. Jimmy Wanjigi akuja na Safina, kisha Jimmy Wanjigi akajiunga na Mheshimiwa William Ruto kwa sababu Ruto alimfahamu vyema ya kwamba huyu bwana nisipo mshika Jimmy Wanjigi siwezi chaguliwa rais. Jimmy Wanjigi alimuunga Ruto mkono. Ruto alitangazwa kama rais. So hii siasa yote ambayo inasunguka, inasunguka Odinga, inasunguka Kenyatta, inasunguka Samoei Arap Ruto, ya kwamba Kuna mwanasiasa hatari kama Jimmy Wanjigi kule Nigeria, ambayo leo hii ni rais wa Nigeria. Miaka yake ni nafikiri ni 79. Rais wa Nigeria kama Jimmy Wanjigi, mfanyabiashara, alikuwa gavana wa kwanza wa Abuja, kisha akaacha siasa, akaanza kuwa master plan, the game changer wa siasa wa Nigeria. So Ruto, Uhuru, Raila wanamhofia kwamba jinsi Jimmy Wanjigi amewasaidia muda mrefu, ya kwamba wanaona ya kwamba jinsi Jimmy Wanjigi anazidi kusonga polepole kwa wananchi, inamaanisha Jimmy Wanjigi anaweza kuondoa wao kwenye ofisi, kisha Jimmy Wanjigi akuwe rais wa Jamhuri wa Kenya. Hapo ndio kuna hii migogoro ambayo inasunguka ya kwamba tumzuie Jimmy Wanjigi asikuje kwa wananchi. Akisogea wananchi, tutamwekea lawama, kesi mbalimbali ya kwamba yeye ni milisia, anamiliki silaha kinyume ya sheria, kisha anatembea na goons. Ndugu yangu, tumia pesa ikusoee. Jimmy Wanjigi hawezi nunulika na mwanasiasa. Jimmy Wanjigi anaweza nunua rais wetu William Ruto, lakini mheshimiwa rais hawezi kumnunua Jimmy Wanjigi. Hiyo ndio vita iliyoko. Ubabe wa kisiasa, si ubabe wa ukabila, ya kwamba ni nani anaita julikana Jimmy, anajulikana Jimmy ni Mkikuyu. Ni ngumu upate kama Jimmy Wanjigi anaongea Kikuyu. Jimmy Wanjigi ni jamaa ambaye anaongea Kizungu, Kiswahili. Huyu ndio Jimmy Wanjigi. Rais wa Nigeria alifanya watu wengi wamekuwa rais kule Nigeria zaidi. Kuna siku moja aliamua mwaka 2022, samahani, mwaka 2023, alipoamua ya kwamba anataka kuwa rais, kila mtu alijificha na hatimaye alitangazwa, kwa sababu inadaiwa aliiba, inadaiwa kwa sababu yeye ni master plan. So hakuna jinsi wale wanasiasa wengine wangemuiba yeye. So ndivyo ilivyo mheshimiwa rais wetu William Ruto na wengineo wanamwogopa Jimmy Wanjigi, ya kwamba wakizidi kujongea ama Jimmy akizidi kujongea wananchi, wanaona ya kwamba hatima yao ya kisiasa inaenda polepole ikisambaratika. Hatimaye nafikiri nimeweka bayana yale ambayo inafanya watu wanaogopa Jimmy, ndio mjue kwamba Jimmy Wanjigi si mtu hivi hivi. Wakati uko na pesa zako na umejua plani yote jinsi inapangwa, kila mikakati, mpangilio yote unajua vyema jinsi serikali huwa inaweza chukuliwa, lazima yule rais aliye mamlaka lazima akuwe na uoga fulani. Jimmy Wanjigi anasema kwamba kuna vitu mbili ukiwa nayo lazima kuwe kwa serikali. Number one, bunduki. Number two, pesa. Na sana sana Jimmy Wanjigi anasema kwamba pesa ndio inanunua bunduki, kisha bunduki inalinda wananchi, kisha bunduki inalinda mali, kisha bunduki inalinda pesa. Mheshimiwa Jimmy Wanjigi anadai hivyo. Inamaanisha William Ruto kama rais, Uhuru Kenyatta kama former, kwa sababu wote ukisikiza Jimmy Wanjigi wanaweka wote pamoja kwamba wameshikana pamoja kumwangaisha, lakini Jimmy Wanjigi alikwepa hiyo mtego zao. Ndugu yangu, kama Jimmy Wanjigi angekuwa militia, nafikiri ile nyumba yake ya Muthaiga ingeshaangushwa na serikali, kwa sababu serikali wamepewa jukumu, kama wako na hakika ya kwamba mjukuu ni gaidi, inafaa mjukuu atafutwe kila kona, akipatikana na akikataa kusurrender, mjukuu anafaa kupigwa kwa aina ili ashikwe ama auliwe. Jimmy Wanjigi is not a terrorist.
Lazima Mheshimiwa Rais afanye matakwa ya wananchi, wachane na siasa ya ubinafsi.